Ikiwa ni siku chache zimepita baada ya uchaguzi wa vijana pamoja na uchaguzi wa baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kijana Deogratias Mahinyila alipoibuka kuwa mshindi wa kuwa mwenyekiti wa vijana BAVICHA katika chama hicho. Huu hapa ni ujumbe wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameandika: kwa viongozi wote wa baraza la wazee na baraza la vijana waliochaguliwa, hongereni kwa ushindi wenu. Bidii yenu katika harakati zetu imekuwa msingi wa mafanikio haya inayowapa fursa na kuwa viongozi wa kuonyesha njia kwa wengine katika kuongoza baraza lenu. Kwa wale ambao hawakushinda mara hii, juhudi zenu zina thamani kubwa kwetu na mnabaki kuwa nguzo muhimu katika safari yetu. Tunapoangalia mbele kuelekea uchaguzi wa ndani wa baraza la wanawake, na watakia kina mama wetu heri ya kufanikiwa na wepesi katika kukamilisha jukumu hili muhimu. Kumbukeni, we are stronger together katika kufanikisha harakati zetu za kutafuta Tanzania bora, na sasa zaidi kuliko wakati wowote tunahitajiana. Tuendelee kujenga chama chetu kwa umoja, upendo na moyo wa ujasiri ili pamoja tuweze kufikia ndoto zetu. Aka hashtag pale Chadema mkutano mkuu mwaka 2025 Chadema National Convention. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika ujumbe huo wa kwake hapo tarehe 15 jana. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hiki kitu ambacho mheshimiwa Freeman Mbowe amekiandika. Moja kati ya wadau ameandika, asante sana mheshimiwa mwenyekiti, binafsi naumia sana kwa haya yanayoendelea. Vijana wako wenyewe uliowaonyesha na kuwafungulia njia ya kisiasa mpaka wakaweza kujulikana, eti sasa tunakaribia kuchukua kombe Oktoba 2025, wanakubali kukusaliti na kukisaliti chama. Mtu mwingine ameandika, semeni yote ila mwenyekiti ni mheshimiwa Mbowe tu, atatuvusha. Lissu na genge lake wasiokuwa na subra hawafai kuongoza taasisi kama Chadema. Rejea ongea na maneno yao Lissu, Lema, Msigwa, utajua walikuwa na nia mbaya juu ya mheshimiwa Mbowe, ni usaliti tu. Mtu mwingine ameandika, Mungu akubariki na akushindie katika uchaguzi ukaongoze tena Chadema. Unahitajika sana, hasa nyakati hizi ambapo vijana uliowatengeneza wamekengeuka na kuwehuka, hawakithamini tena chama zaidi ya kukibagaza, kukipaka matope. Mtu mwingine ameandika, mzee Freeman Mbowe naomba jitoe kwenye uchaguzi. Sawa, ameandika maneno ambayo sio mazuri. Mtu mwingine ameandika, Braza Mbowe, sikio la kufa halisikii. Kaa chini utafakari na uchukue hatua, unazungukwa na wahuni Kigalila na Salum Mwalimu wanakusukumia kwenye shimo. Linda legacy yako kwa sababu mbele yako hakuna dalili ya kushinda uwenyekiti taifa. Chukua maamuzi ya familia yako. Mtu mwingine ameandika pale, Mbowe, najua hata wewe hujajipigia kura, maana hata wewe ushajiona haufai kuwa mwenyekiti Chadema tena, kura yako najua inaenda moja kwa moja kwa hawa miamba. Kaposti hapa picha ya Tundu Lissu pamoja na John Heche, makamu mwenyekiti ambaye anataka kugombea nafasi ya Tundu Antipas Lissu. Mtu mwingine ameandika, mwamba, vijana na umma haukutaki, soma mchezo, najua wewe ni mtaalamu wa kubadili gia angani, kamanda wa anga. Fanya namna kulinda brandi yako. Wanaokuchukia wanapenda uaibike hadharani, ila wanaokupenda wanakuambia ukweli. Wewe ni kiongozi mzuri, ila umekosa mvuto na mbinu vitani. Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo wamekuja kumwandikia hapa Mheshimiwa Freeman Mbowe baada ya kutoa ujumbe wake baada ya uchaguzi uliofanyika hivi karibuni, uchaguzi wa baraza la wazee pamoja na vijana. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.